Katika tukio ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan hajapendezewa nalo, lakini viongozi kwa ujumla, wananchi pia wameweza kulipokea katika mawazo hasi kabisa. Bila shaka kwa binti ambaye ameweza kufanyiwa tukio, binti kutokea Yombo Dovya, of course imekuwa ni taarifa ambayo imeweza kusambaa kwa kasi, video yake ambayo pia imeweza kusambaza, lakini kumradhi, imeweza kusambazwa kama kawaida. Mambo yamekuwa ni mengi sana na pia stori zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na binti huyu ambaye changamoto ambayo imeweza kumkuta, kisa na chanzo ni kutembea na mume wa mtu, japokuwa kwa asilimia kubwa siku zote tunazungumza kwamba hata kama haijalishi kwamba alikuwa na kosa kiasi gani, lakini kitendo cha kumchukulia sheria mkononi kwa kuweza kumlawiti, lakini pia kuweza kumfanyia kitendo pia cha udhalilishaji, bila shaka limekuwa ni jambo ambalo limeweza kuwafanya viongozi, lakini pia kuendelea kuongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo yeye mwenyewe pia hajapendezewa na kitendo kiovu kama hicho. Lakini sio yeye tu, bali pia wananchi pia wamekuwa wakilaani, lakini pia na kupinga vikali matukio kama haya ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya taifa letu la Tanzania. Maanake ni jambo ambalo limeweza kuwagusa watu wengi, na haswa kwa wale wazazi wenye watoto wao wa kike. Maanake tu ni mambo ambayo ukiyasikia kwa jirani ama kwa mtu mwingine unaweza ukashikiwa ni jambo la kawaida, lakini hebu imagine kama inakutokea wewe ama mtoto wako ama inamtokea jirani yako, maanake ni jambo hili utalichukulia kwa umaanani na kuona kabisa kwamba ni jambo la maumivu sana. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment.